Yes, Brother Niva, tukitoka kwenye upande wa Bongo Movie na tamthilia, tunataka tuzungumzie sasa swala zima la Bongo Flava. Tunaona sasa hivi mziki wetu unatutambulisha vizuri sana Nigeria, Marekani, kote dunia nzima. Tumeona pia ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize. Watu wanajiuliza kwa nini Niva amebase sana kwa Harmonize? Ni mziki wake mzuri au kuna kitu gani alichokiona kwa Harmonize?
Mimi nikwambia ukweli kwanza, nisiwe mnafiki. Watu wanasemaga kabisa kwamba Niva sijui kwa Harmonize na nini na nini, si ndio? Nikwambia kitu mimi Harmonize hajawahi kuniona uso kwa macho hata siku moja. Unalijua hilo? Yaani Hamo hata ukimuuliza yeye mwenyewe bwana eti ulishakaa na Niva Super Mario au ushakutana uso kwa macho na Niva Super Mario? Hajakutana na mimi hata siku moja. Sio Harmonize tu. Mimi kuna wasanii kibao yani hawanioni oni ovyo. Mimi sipendi kuonekana onekana ovyo. Na ndio maana nikasema kipindi hiki mwaka huu nataka nibadilike. Zile interview za kumsema huyu, kumsema huyu, kumzungumzia huyu vibaya, kumzungumzia vibaya, nataka niache. Sasa kwamba sitaki, kwa sababu tayari naona kama vile naonekana mimi kama nakuwa na maadui na watu wengi ambao ili hali kitu sio cha kweli. Unajua zile? Yeah, kwa sababu hata unakuta kuna wasanii wengine wa Bongo Movie tunakutana sehemu hivi. Mtu anakuambia, "Wewe upo?" Naambia ndio, mimi nipo. Hapa hapa, naambia ndio. Dar es Salaam hii, naambia ndio. Mbona tukuona mimi sionekani tu, yani nimeamua mwenyewe maisha yangu fulani yawe private. Sio, umeelewa? Ile kujichanganya changanya na kuzoeana na watu unajikuta wanatengeneza maadui pasipokuwa na sababu. Unaweza kuzoeana na mtu ambaye labda jambazi, lingine tapeli bila sababu. Unaweza kujikuta unagombana na mtu unaingia naye katika makesi ya kupelekana polisi pasipokuwa na sababu, wakati wewe ukiwakwepa tu kama hivi inakuwa ni vizuri zaidi. Kuna msanii wenzangu mmoja anaitwa Kojak. Of course tangia tumemaliza Jumba la Dhahabu huu mwaka wa 14 nenda 15. Ndo kaniona juzi tena kaforce sana. Siku zote anaforce bro, basi hata nikuone ndugu yangu. Sasa nikamwambia mwanangu Kojak umetoka mishavu. Pua limekuwa kubwa tunacheka unajua zile, lakini almost miaka karibia 14 hajakutana na mimi uso kwa macho, yani tangia tumemalizaga Jumba la Dhahabu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi ukichunguza kiundani zaidi mimi sipendaki kujichanganya kwa sababu mimi napenda nikae na jamii nyingine tofauti na jamii ambayo mwanzoni nilikuwa nimezoeana nayo, kwa sababu tumezoeana zoeana sana tukaleteana dharau sana, umeelewa? Kwa hiyo mimi kiukweli kabisa kuhusu Harmonize, mimi kiukweli kabisa Harmonize mimi namkubali sana. Sio tu Harmonize alivyokuwa yuko Konde Boy, tangia kwa WCB. Mimi nilikuwa napenda dogo ile muziki wake. Mimi napenda muziki. Mimi nimeanza kwenye music. Unajua nikaamua kuacha mwenyewe tu. Sio, umeelewa? Lakini nilikuwa napenda muziki na muziki anaoimba Harmonize ndio ule muziki ambao mimi naupenda yani. Sio, umeelewa? Kwa hata kwenye kimpira. Mimi Ulaya nilikuwa nampenda Messi. Kwa hiyo nilikuwa hapo Barcelona kwa sababu ya Messi. Kwa Tanzania mimi timu yangu Yanga. Lakini huwezi kunikuta katika wale wasanii wanaoshabikia Yanga wanaoendaga uwanjani, sio akina Mboto, sio akina nani, akina nani. Mimi huwezi kunikuta nao kule. Wala huwezi kunikuta uwanjani. Mimi nakela huku mitaani. Wao ukiuliza Tabata nzima, mwana Yanga anatambua Niva Super Mario. Na wenyewe kule taarifa wanazo. Lakini mimi kama mimi binafsi yangu, mimi napenda huku. Sio, umeelewa? Yaani niangalie mpira huku, niwakele huku. Lakini wenzangu wanaenda kule uwanjani, wanaenda hadi ofisini. Mimi ukiambiwa hata ofisi ile ya GSM mimi iko wapi, nitakwambia siijui. Huo ni ukweli kabisa. Sijui ilipo, niwe muwazi. Lakini naipenda Yanga kindakindaki. Mchezaji yote akiondoka Yanga kwa mabaya, nitamsema. Akiondoka Yanga kwa mazuri, tutampiga makofi, nitamsifia. Hivyo hivyo ndo kwenye mziki. Kwenye mziki mimi nampenda Konde Boy. Huo ni ukweli. Sababu sisi si nchi huru bwana. Si na mimi niko huru bwana. Shangazi yangu. Sijambo, shikamoo. Niko poa. Si ni nchi huru bwana. Na mimi si niko huru kupenda kile ninachojisikia kukipenda. Kwa hiyo mimi ni timu Hamo. Kwa hiyo Hamo alivyoondoka WCB kwenda kuanzisha Konde Boy, mimi nikaa niko Konde Boy. Ya, umeona? Kwa hiyo ukimuuliza Harmonize na mimi hatujai kuonana kabisa, hatujai kukaa sehemu moja, hatujai kukaa hivi kama mimi na wewe hivi tukatia story. Hakuna kitu kama hicho. Hata namba yangu ya simu mimi hana, namba yake ya simu mimi sina, lakini ni washikaji. Umenielewa eh? Ni washikaji wa nini? Kwamba ikitokea jambo anajua sasa kuna Brother Niva huko, anaweza kani, umenielewa? Anajua sasa kuna Brother Niva. Na mimi najua sasa ipo siku nitakuwa labda na jambo langu, nitaambiwa na Hamo, na mimi na jambo langu. Anaweza kuona kwa sababu bro kanisupport sana. Akija sawa, hajaja pia sawa. Unajua sababu kila kitu pia unatakiwa ukubali. Huwezi kumuingilia kumkatisha mtu ratiba zake kwa sababu tu una jambo lako. Hata yeye mwenyewe pia anaweza hawezi kukatisha ratiba zangu kama nina jambo langu. Kwa of course ni kwamba tunatakiwa tuishi katika mipaka ambayo yenye heshima. Umeona? Kwa hiyo sio kama kwamba eti wasanii wengine nawachukia. No. Mimi simchukii msanii wa aina yoyote. Mimi napenda music.
Unasikiliza kazi za Diamond, Niva?
Nasikiliza sana. Mimi kwa nini sisikize kazi za Diamond? Nasikiza kazi za Diamond, nasikiza kazi za Lavalava, za Mbosso, nasikiza kazi za Zuchu, umeona eh? Nasikiza kazi za nani huyu Alikiba, Abdu Kiba, nasikiza kazi za Nandy, nasikiza kazi za Rosary, umeona bwana eh? Nasikiza kazi za Hamo, nasikiza kazi za Ibrah, umeona bwana, nasikiza kazi za nani hawa, yule dada aliondoka yule Angela.
Kwa sababu unapokuwa katika gari ili usafiri vizuri unatakiwa usikize ngoma gani. Kwa kila ngoma mimi nasikiza, ila mimi kwenda ndo siendagi sasa. Wakifanya si mambo yao Diamond Blue yuko si yetu watu Diamond Blue yuko si Mlimani City sijui wapi. Nilienda ni moja tu ya mdogo wangu Mali. Ende tu nimeenda nikakaa na marafiki zangu wa Bongo Movie wa zamani ambao kwa wamenimiss. Nilikuwa pale na nani kaka Doto Magari, mzee wa kusifia watu, nikakaa kidogo na chawa wa zamani wa Amo. Bwana nani, bwana Sigida mtu wa Mwanza yule. Anaitwa nani jina nimemsahau? H Baba, bwana nimemsahau. H Baba, umeona bwana, nimekaa naye pale tume have fun nini, badilishana mawazo na nini. Tumeongea mawili matatu na nini. Akaniambia bwana vipi fresh. Akataka kuingiza maswali ya mambo ya Amo, nikamwambia mkausha, tuko katika uzinduzi wa dogo hapa Mario, tuendelee na mambo mengine. Unajua sasa ndo majibu yangu mimi sasa hivi nimesema sita, yani sitaki. Of course sitamponda msanii yoyote. Tena sitakuwa mbali na wasanii wenzangu. Tena sitakuwa ni mtu ambaye wa kujitenga tenga, kwa sababu mimi binadamu bwana. Inaweza katokea mambo, kuna siri zinatembea nyingi tu huko. Huenda maskini Mungu wanataka kunichezesha, lakini hawanioni. Namba ile ya zamani ilikuwa inajulikana na watu wote nimeiblock. Umeona bwana, natumia namba nyingine. Of course labda ananitafuta kwenye namba ile hawanipati. Kwa hiyo inabidi sasa niende kwenye sehemu ya mtandao ile nikaifungue ile niirudishe, ili at least niwe karibu na najua mimi na hakika hata ndugu zangu wengine baadhi wananiona kwenye ma TV huko wakiangalia wakiwa wanasafiri kwenye mabasi. Tunaonekana mimi Mkojani, umeona bwana, Baga. Uenda kwa mtu mwingine anamisi bwana, ndugu yangu nimpigie nimwambie, lakini sasa anakushika namba haipatikani. Kwa hiyo ile ni mbaya pia. Kwa hiyo naona tu mwaka huu nibadilike, niache mambo ya maskendo skendo ya ajabu watu wa kinini, niwache tu Gigi na mume wake huko sawa, sio nani na nani sawa, sio nani nani kapiga na nani sawa. Mimi hata nilivyokuwa kwa Kajala nikasema kwanza leo mimi kwa Kajala sitaki tena kumzungumzia wala Paula, sitaki kumzungumzia mtu aina yoyote. Zamu yao sasa na wao kunizungumzia mimi imefika. Yeah.
Mziki wa Bongo kitu gani ambacho, maana watu tunaona wanalalamika pia wanaibiwa haki zao, au wakina Harmonize wametoka kwa Diamond na wanasema kwamba kuna baadhi ya watu wanaendelea kunyonya kazi zao. Kwa Niva, unahisi kitu gani kiangaliwe zaidi? Kwa sababu tunaona sasa hivi naibu waziri bwana mheshimiwa Mwana FA ameingia sasa. Kitu gani unahisi kifanywe ili haki za wasanii ziweze kupatikana?
Uzuri wake Mwana FA ni mwanamuziki. Nadhani swali la kwake yeye. Yaani ungemfuata. Sasa mimi sio kiongozi. Mimi ni msanii wa filamu, sihusiki kabisa na nani na nini na Bongo Flava. Umeelewa?
Lakini wewe mwenyewe ulikuwepo ndani ya Bongo Flava na ulikuwa unafanya.
Nilikuwa na maana nilitokaga. Sababu kule mimi nililogwa. Nyimbo nimeimba mwenyewe afu kwenye stage nikaisahau. Kwa hiyo namwambia DJ niekee beat, niekee beat, kumbe ndo nyimbo yangu hiyo. Alafu namwambia DJ kanikia nyimbo gani basi ile, kumbe ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo nikaona pale niacha niendelee kuigiza mimi. Huu muziki ushikashika katikati ya suruali niwaachie wenyewe akina nani, kina Juma Nature. Yeah, yani long back, yani long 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 time, long time, long time, long. Hakuna sijua. Hakuna sijua. Mimi nishafanya ngoma na Mondi yule, nishafanya ngoma na nani Tunda, nishafanya ngoma na Bob Junior, nishafanya ngoma na Marehemu Deude, na alikuwa ananiandikia mimi Marehemu Deude. Nishafanya yani nyingi bro. Nyingi, lakini sasa ile nilifanya na Deude ile ndio ilikuwa hatari kwa sababu ile ilikuwa tulifanyaga Ruby, nakumbuka producer kwa Paulo Nemo. Ile ndio yani ile ndio ilikuwa ndo hatari sasa, ndio ile nilipoona pale stage ile ngumu. Afu zile sura unajua zikikuangalia hivi zinatisha. Unajua sura za watu wote. Asikwambie mtu bro, wewe siku moja mjaribu kupanda katika stage yoyote ile ambayo yenye watu wengi. Yaani kutoka hapa mpaka kule. Afu wewe simama pale, afu ongea, ambia, afu wakuangalia hivi, vile visura vinavyoangalia hivi. Viko visura vingi unaona vijicho jicho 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 jicho. Afu mikono je na rangi moja. Kwa ukifanya vile unakuta kuna rangi hivi weusi kushoto, kulia. Afu ukiwaambia tufanya hivi, unaona kuna weusi weupe, weusi weupe. Inatisha. Ndio maana watu wanaogopa hata kuongea hapa. Super.